Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihin wa bikaramatihi ya'fu 'ani dhunubi wal hawatif. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada dhahiri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, siku ya leo ni siku ya ufasiri wa ndoto. Ndoto kama tunavyoelewa au kama tunavyojua ni moja katika nguzo muhimu sana ya binadamu. Kwa yule ambaye anayejua umuhimu wa ndoto, basi atakapoota usiku wake lazima asubuhi ifike wakati aweze kumhadisia mtu nini ambacho kaota, au aweze kumtafuta muabir, mfasiri wa ndoto katika ulimwengu ambaye anajua kufasiri zile ndoto, akaweza kumwambia maana ya ile ndoto. Kwa hiyo hii ni ndoto ya tabassama salihan, ni ndoto katika ndoto ambazo nzuri mtu anaweza akaota na ikampa bishara kubwa katika maisha yake ambayo atakayoyaona. Wa qaulihim fil jawz innahu malun maknuzun, na katika kauli ambazo zinakuja kwa wafasiri wa ndoto kwamba atakayeota ndoto hii basi malun maknuzun, mtu huyu atapata mali tena zilizokuwa hazina mpaka. Yani ikisema mali ataweza kupata dola, ndo mali zinajulikana, ataweza kupata Tanzania shilingi, akapata euro mani, akapata dinari ya aina mbalimbali, akapata fedha, akapata dhahabu, akapata Kenya man, akapata pesa yoyote ile duniani ambayo unaijua. Malun maknuzun, anaweza akapata pesa. Fa innahu ammun wa in kathru ala ra'si kana mudhniban, na maisha yake yataweza kuwa ni makubwa mno kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha, kwa sababu ataota ndoto ya aina hii. Kathrul mali, mali zake zinaweza zikaja kuwa kubwa kabisa. Mudahimatu liraisi fi da'afaratan innahu hasna al-asni, anaweza akaitwa hata na rais wa nchi katika eneo ambalo analoishi, katika mji ambao analoishi, basi mtu huyu akaweza kuitwa na watu wale wakubwa ambao wenye mamlaka makubwa katika maeneo yale, hasnatan, na tena wakamwita kwa wema. Lidhahara lahu launu min athiyabi, mtu huyu atakuwa akiota sana katika ndoto yake, anavaa launu min athiyabi, anapenda kuonekana katika ndoto yake, au anaota amevaa nguo rangi mchanganyiko. Leo anaweza akaona kavaa nguo nyekundu, kesho akavaa nguo rangi nyeupe, kesho kutwa akavaa nguo rangi bluu, kesho kutwa akavaa nguo rangi kijani. Kwa hiyo anakuwa alwanu thiyaba, ni mtu wa kuota anavaa nguo tofauti. Au jasadan fahuwa maradhun fi ammin wa fi darabi, au anaweza akaona mgonjwa sana katika ndoto. Yani mtu unapoota we mgonjwa sana, yani unauma kitandani umelala, watu tena wanakupiga mpaka talqini hapa kwamba huyu mtu hawezi kupoa, huyu mtu kwamba anakwenda kufariki. Unaota hivyo, labda wewe mwenyewe unaota, labda usiku unaota kwamba wewe tena unaumwa sana, yani watu wanalia, unamwona mama yako, unamwona mkeo, unaona watoto wako wanakulilia wewe kwa sababu ya yale maradhi ambayo uliyokuwa nayo. Basi mtu kama huyu, inna kaswatan min adh-dhurubi, huyu hataweza kupata mashaka hayo, fahuwa min albaqai, basi huyu mtu ataweza kuwa anacheka kabisa. Maktubatan li fi thanai sui yathanna alayhi, kuna mambo makubwa ambayo yatakayomfika katika hali yake ya maisha akiamka, tena mambo mazuri mazuri. Kwa hiyo yale maradhi aliyoyaota ndani ya usiku, kaota labda usiku maradhi makubwa, kapigwa maradhi, kafanyiwa ubaya, basi mtu huyu ndani ya maisha yake ajue kwamba yale maradhi ni kama bishara, lakini maktubatan fi athnai la yamliku daf'atan liman yarahu. Kwa hiyo yale aliyoyaona ndani ya ule usiku wa ndoto, kama anaumwa, watu wanasema tena azikwe, au labda anahisi kwamba labda anataka kutoka roho, labda yupo kitanda, basi akiamka asubuhi, basi hapana, ile ndoto sio kama ni ndoto mbaya. Yale mateso aliyopata katika ndoto, akiamka asubuhi ndani ya miezi kadhaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamletea khairi katika ndoto hii na ataweza kufanikiwa. Hii ni ndoto ya tabassam saliha, ni ndoto ya kutabasamu, ndoto ya furaha. Ingawa kidogo baadhi ya wakati inakuja huzuni kwa sababu ya yale mambo ambayo wewe unayaota yanahudhunisha hudhunisha, lakini kuhudhunisha kwake sio kwamba yanahudhunisha sana, sababu tayari kuna kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Walima yara lahu, lakini mtu huyu akiona ndani ya ndoto rasiman fahuwa min riyasi wa khairi, akaona kwamba usiku amepewa rasian min siyai khairi, labda usiku ameota amepewa dola kwa mfano, amepewa dinari, amepewa pesa tofauti, labda amepewa Tanzania shilingi pesa kubwa, amepewa Tanzania shilingi milioni 10, milioni 20 katika ndani ya ndoto yake, labda akapewa na mtu labda hamjui, akapewa begi la pesa katika usingizi wake labda. Fa in tara bijanaati safiran fi sultanihi bilqadar, basi mtu huyu ataweza kusafiri na ule mji ambao atasafiria ataweza kupata cheo na ataweza kupata pesa kuliko zile ambazo ameziota ndani ya ule usingizi. Ina maana kuna kheri ambayo kama nilivyosema, hii ni ndoto ya tabasama saliha, ndoto ya kutabasamu, ndoto ya furaha, ndoto ya kheri ambayo inayokuja. Kwa hiyo ataweza kusafiri huyu kwenda katika nchi mbalimbali, lakini ile nchi ambayo atakayokwenda basi itakuwa ina manufaa. Kuna wengine wamekwenda, wamesafiri, wametoka, wamekwenda katika nchi mbalimbali, lakini hawakupata manufaa. Lakini tunamuombea Allah awajalie wapate manufaa. Lakini ili wewe uweze kuota ndoto hizi za manufaa, ndoto za kheri, sio unaota ndoto za kulishwa tu uchawi, unaota ndoto za kuingiliwa, unaota ndoto za hazina manufaa. Lazima uote ndoto kama hizi ambazo zina bishara njema kwa wewe ambaye utakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa biqadri ma ala ala al-ardhi, na mtu huyu atakapoishi katika dunia hii, kwamba kwa mfano kaishi Tanzania, kaishi Ulaya, kaishi Amerika, kaishi Ujerumani, kaishi Omani, kaishi nchi yote vile, ala al-ardhi wa fihimna yara an yadahu qati'a fi ma'ai kad akharaha, anaweza kuota ndani ya ndoto kwamba amenyosha mikono yake miwili, pesa inamwingia katika mkono, anapewa na mtu ambaye hamuoni. Anaweza kalala katika usiku mtu kama huyu akaona pesa anapewa ndani ya ndoto hali ya kuwa mtu hamuoni. Basi hii ni ndoto nzuri. Asubuhi yake nini? Sahihin, ndoto sahihi. Yakhraja min manadhilati, utatoka au atatoka mtu katika maeneo tofauti ambaye hamjui labda, au anamjua, au bosi wake au mtu wake wa karibu, atamletea zile pesa. Wayatakallama, atazungumza naye fi anna takallama yabra'u fi iqariha, atazungumza naye katika maisha, atampa mwelekeo mzuri wa maisha na atapanga naye biashara. Yani mtu akiota amepewa usiku pesa hivi kalala, basi ajue kwamba asubuhi atapewa pesa na atapata maisha yaliyokuwa bora, na ataletewa mtu au mtu atakuja au atampigia simu au atakuja kumfuata na kupanga naye biashara, kupanga naye kazi. Haya ni mambo makubwa ambayo tunakwenda kufasiri katika ulimwengu huu wa leo, ili watu wayajue na wajue mbinu gani ya kuweza kujua. Na hizi ndoto unapoziota lazima utamfasiri wa ndoto, na hizi ndoto zinakwenda, kuna visomo vya kusoma, kuna madua yake maalum, kuna maelekezo ambayo mtu aweze kupewa. Sio anaota tu mandoto mabaya ya kichawi alafu hajui jinsi gani ya kujitatua. Lakini kuna hizi ndoto za kheri ambazo kila mtu anataka aote mambo mazuri mazuri. Tabassama salihal ahlami, hii ni ndoto ambayo nzuri kabisa, ambayo mtu akiota yatamtokea mambo mema kabisa. Nitayataja leo mambo yote, halafu wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema utizame katika mambo haya ambayo unayaota, ambayo mimi nimeeleza. Je, unaota? Na kama unayaota ili upate mambo mazuri haraka, basi lazima unitafute tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tujue hii ndoto, usije ukanijia katika WhatsApp au kunipigia simu na shekhe, mimi nimeota hiyo haya mambo, sasa tunafanyaje? Nifanye nini? Nitakuelekeza takufanya, lakini vile vile ujue kuna dua za kuomba mtu ambaye anaota ndoto hizi ili zitimie. Mambo mawili, anaweza akafanyiwa dua zile, lakini anaweza labda akajifanyia. Lakini kujifanyia kuna vitu naamini utakuwa wewe uelewi. Sasa kuna vitu vingine katika miji mingine, vitu vingine havipo. Ukienda katika miji mbalimbali kuna vile vitu vyake, buhuri zake na dua zake, kuna vitu vingine havipo. Kwa hiyo hapa itakuwa haitimii mpaka tuambie sisi, jamani, basi naomba utaratibu gani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihima yadahu qati, kama alivyosema atanyosha mikono, atapewa mali kama pesa kama nini, vitu mbalimbali, atapata yale ambayo anayataka. Innaha nisaun man lam yataqdif alwaniha, lakini akiwa mtu huyo ni mwanamke, manake akiwa ni mwanamke basi fa in khalafat fakana fihima al-abyad wal aswadi fima al-layli wal ayami, basi mwanamke huyo kama alikuwa ni mweusi ataweza kung'ara kabisa, wal abyad wal aswad, kama alikuwa na kiza. Manake kuna watu wanawake wanaota ndoto hizi nzuri, lakini wanakuwa hawana nuru. Nikisema nuru kwamba yani wanasema maneno ya Kiswahili sasa hivi, labda Kiswahili cha haraka haraka kwamba wamefifia nyota wanasema.
Nyota hazina kazi hizo, lakini wanasema tumefifia nyota. Kwa hiyo mtu akiota mambo kama haya, kama mwanamke lam takhtif alwaniha man ikhtalafa kana fiya alabyadu, basi anaweza kupata nini? Mwangaza. Kuna mwangaza ambao utakuja katika maisha yako, mwangaza ule utakuja bin haisu la yahtasib, hutarajii umetokea wapi. Yani mwanamke akiota ndoto hizi nzuri, tabassama alahlami, atapata mwangaza uliokuwa bora, nuksi itamtoka. Kuna watu wanalia kabisa kwa sababu ya nuksi na mitihani ambayo wanaipata katika ndoto, katika maisha yao, katika utafutaji wao, wanapata mitihani mikubwa. Lakini ili wewe uondokane na mambo haya, basi lazima uweze kujua jinsi gani, nani wa kukutafsiria ndoto, nani ambaye ana ujuzi wa elimu hii ya ndoto. Sisi ambao tuna ujuzi wa elimu ya ndoto, wallahi alazim, tunaweza kukusaidia na ukafanikiwa katika jambo ambalo unalifanya. Wa fi hiya al-ayami wal ayam, mwanamke huyu ataweza kung'ara. Unajua kung'ara, mwanamke anang'arishwa, ndoto inamng'arisha mwanamke huyu ambaye ninamzungumzia, tabassama al-ahlam. Yani kuna mwanamke ambaye akiota ndoto hii anaweza kung'ara zaidi ya mwanamume. Yani kuna mwanamke akiota ndoto hii ya wema, ndoto ya vitu vizuri, anaweza kung'ara zaidi. Tabassama al-ayami wal ayyam, anaweza akawa ana furaha usiku na mchana katika maisha yake. Wa wakati yan'u thamru, lakini wakati ambao unachanua ndoto hii, yani wakati wa kuota ndoto hizi nzuri, thamru fi awqati idraquha wa adhafuha shitai, ni ule wakati mzuri ambao adrakuha unatoka na unachomoza. Wakati gani? Baada ya kuswali Isha, ukilala muda ule mpaka saa 8:30 au 9 kasoro dakika 15 kwa mji wetu wa Afrika Mashariki na kwa mji wetu wa miji mingine huko ambayo labda tumeachana masaa mawili matatu. Kwa hiyo wote muda au adraqiha al-ayami au wakati saa, wote baada ya kuswali Isha pale labda ushaswali Isha, ushaswali raka zako mbili, ushamuomba Allah, unasema adhkari zako, unapanda kitandani. Kwa hiyo ndoto ile inaanzia pale mpaka saa 9 kasoro biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa ru'ya an-nahar aqwa min ru'ya al-layli, na hii ndoto inakuwa ni ndoto ambayo ru'ya al-layli inakuja sana usiku. Yani sitaki uote mchana ndoto hii nzuri. Yani mtu akiota ndoto nzuri sio aote mchana. Hapana, ukiota mchana mimi nasema kiufasiri wa ndoto inakuwa haiko sawa. Inakuwa haiko sawa sababu inakuwa haina tunasema ma'rikatil a'raqiha, yani haichambuki wala haichambuliki. Sababu ndoto ya mchana huwa haichambuliki vizuri. Kwa hiyo watu wote ambao wanaota mchana, kiufupi ndoto ya mchana inakuwa kidogo 50-50, haiko sawa wala haiko sahihi, yani inakuwa iko 50-50. Kwa hiyo ndoto hii sana uote wakati wa usiku. Wakati ta'bir ru'ya bil waqti, na ndoto hii inakuja kwa wakati maalum. Wakati gani? Kaqalumi fi raqibil fil innahu yanalu amran jisman alman'afaha fi nuri nahari talqata ila asabat bisababika su'i. Wakati ule umelala pale usiku baada ya salati al-isha, ndio unaanza kuota mpaka pale waisha nahari, kwamba jua likizama, ile usiku mkubwa ule usiku ambao wachawi wanatesa. Sasa usiku ule pale ujue kuna wengine hawaoti ndoto nzuri, wataota wanaingiliwa, wataota wanazaa, wataota wanalishwa vitu vya kichawi, wataota wanafukuzwa. Sasa wewe mazingira yale umeepukana nayo, unaota ndoto nzuri, unaota unaswali, unaota labda uko msikitini wa kawaida, isipokuwa anaota mtu mwema, mpendwa na watu, anayependezwa kwa watu, mambo yake mazuri, anapenda kutoa sadaka, anapenda kuishi na watu vizuri.
Kwa hiyo hawaoti mtu wa kawaida.
Kwa hiyo hii ndo ndoto ambayo tunamwita tabassama saliha, ataota ndoto zilizokuwa bora, haoti ndoto ambazo hazitimii katika malengo yake ya maisha. Wa aqdarahum wa adyanahum, na ni mtu ambaye amekadiriwa na Allah yale mambo mazuri mazuri katika ndoto, kwa sababu ya imani ya dini yake, kwa sababu ya imani anachotoa, kwa sababu ya imani ya maisha yake ya kawaida. Yani mtu kama huyu anaonekana kwamba akija akipewa kweli hizo mali, akija akikabidhiwa hizo sadaka, akija akiwa tajiri, akija akisafiri, basi huyu Allah anasema atasaidia kweli watu, na watu wale vile ambao wamemzunguka wanaamini kupitia kwake yeye, huyu wanaweza wakafanikiwa. Na hili halina mashaka. Niliwahi kumtafsiria mtu mmoja nikamwambia kwamba wewe unapenda sana kutoa sadaka, unapenda sana, ukisikia tu mimi nimetangaza jambo la kheri, nahitaji mfuko wa saruji, unatoa. Ukisikia mimi nahitaji maturubali, unatoa. Ukisikia mimi nafanya dua maeneo fulani, nataka watu wachangie tupate ukumbi, unatoa. Basi wewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu anaweza akakupa vitu mbalimbali. Na yule bwana akawa usiku anaota mara anapata pesa, mara anapata madude, anapata hichi, anapata hichi, na kweli basi Mungu alimjalia akaweza kufanikiwa katika maisha yake, na maisha yake yakenda vizuri kabisa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa amma ruya, hii ndoto khiru wa aslu ilayhi fatasabba tilka alnaqibatin maaniha, ni ndoto ambayo tilka naqibatin amiha inakwenda kuzima yale mateso ambayo mtu huyu atakuwa anayapata katika njia aina mbalimbali, njia za maisha za utafutaji na njia za maisha ambazo yeye anazoziota. Sihaba nadhara min as-samai wa amtari wa amman fa inna yafidu dhalika almadha adama fihi su'in kana al-isabi abyadu au al-aswad. Anaweza usiku mtu kama huyu akaweza kuota mvua kubwa sana imenyesha. Yani mtu huyu ambaye anaota ndoto nzuri anaweza kuota mvua imenyesha, wa amtar matran alayhi, mvua ile inakuja katika yale maeneo, anaweza kaota mafuriko. Yani mtu ambaye anaota ndoto nzuri, utasema mafuriko sio ndoto nzuri. Mafuriko kwa mtu kama huyu niliyemwelezea, kwake yeye ni ndoto nzuri ambayo ina kheri, mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo huyu anaweza kaota mvua, akaota mafuriko, lakini amtara alayhi yamfidu lahu abyadu au al-aswadi, basi mtu huyu anaweza kuleta mambo makubwa sana katika mji ule. Yani akiota mvua sana au akiota mafuriko, basi kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja vya kheri, ambao vitu vile zasema zar'i humbulatin wa ba'd sihaba riqa'a al-ardi, kuna mazao ambayo yatapatikana katika mji ule baada ya huyu mtu kuota. Kuna mazao yatatoka, yani wanakijiji watalima sana, kwa sababu mtu huyu ataota hizi, kwa sababu kama alisema al-matar, mvua. Asa mvua ni bishara ambayo ya wema, na kwa vile huyu anaota sana mvua, anaota sana mafuriko, anaota sana labda yupo katika sehemu ya visima, labda anaota, yani anaota vitu ishara ya sihab, basi huyu kuna uwezekano mkubwa naye yupo katika ndoto hii ya ambayo nzuri kabisa itamnufaisha katika maisha yake ya kawaida. Khalidha sihaba lam yajhmilu minha shay'an fa innahu yukhalitu yastamilu bihi amala shay'an fa in raqiba sihaba fa innahu dunyahu min hukamihi. Lakini mtu huyu anaweza kuota mfano asihab, akaota labda sehemu labda mwezi umepatwa, akaota labda usiku kalala, akaota labda kuna mnazi labda au mti mkubwa labda umeanguka, ule mti ukamwangukia labda karibu na nyumba yake, au kaanguka karibu ya eneo la kwao, au akaota labda mnazi au labda mti wote mkubwa mkubwa, lakini ukaanguka kwa upepo mkubwa, yani ule upepo ukaja ukapiga katika maeneo yale, ule mti ukang'oka ukaanguka karibu ya maeneo ambayo yeye yule mtu yupo pale. Fahuwa yanalu haulai min hakami alqawiyi, basi mtu huyu ajue kwamba kuna hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake ya maisha, kwa zile ibada zake na kwa yale mambo ambayo anayoyafanya, mambo mazuri mazuri, kama alivyosema. Si kama ndoto hii aje kuota mlevi alafu aje nitafute anaambia bwana, mimi naota sana hizo ndoto, lakini mimi sifanyi ibada, mimi naleo. Hapana, tuhakamu alayhi alahlam bihukmatin sududa, yani ndoto iendane na yule mtu aliyeota kweli kweli, isiwe mtu labda kavamia tu anaota ndoto hizi lakini kumbe siye muhusika. Maanake hii ndoto ina bishara nzuri ya kupata mali, kupata watoto, kupata maisha, kufanikiwa, kuwa mtu mzuri, kuwa huna nuksi, lakini sharti uwe katika mtu ambaye kama alivyoeleza itifaka bihi asariha yudrika alhakama kulliha, mambo yake yote ambayo aliyotaka kuyapata katika maisha yake. Alhakamu kulliha, akamuomba Allah uzazi, akamuomba Allah afanikiwe, lakini hajafanikiwa, lakini anaota ndoto za mafanikio kama hizi, basi ajue kwamba hakama kulliha, jambo lake lolote laweza kuitikia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo lile akaliona kwamba sivyo lile alivyoliota ndani ya ile ndoto, limegeuka, limekuwa bishara la kheri. Inishtara nafsahu shiddatin, kwamba kama kapata shida katika nafsi yake, kama kapata misukosuko mikubwa katika ile ndoto, na nafsahu alayhi fa innahu yadullu ala nikahu alhadim au yanalu su'a min jismatin au fi hadima, basi huyo atakuwa ni mtu ambaye atakuwa ana watumishi, ana mabodigadi, atakuwa anafunguliwa milango ya gari, atakuwa nyumba yake ina walinzi kadhaa kwa sababu ya ufalme ambao kauota katika ile ndoto. Kwa hiyo wadhaujatihi nafsahu tahmiluha muqimun tata su'i wa maqari, na ataweza kupata mke, lakini yule mke atakayempata yeye ni mke ambaye ni tajiri, ana pesa kuliko hata yeye. Angalia katika hizi ndoto, fasiri wa ndoto Ambao wamefasiri ndoto hizi katika Tafsirul Ahlam cha Ibn Sirin na Ibn Lubusayi, wanasema mtu huyu ataweza kupata mke tajiri au mke mwenye mali. Na maana wewe, kuna watu wanaota ndoto usiku, wameota wameoa watoto wa wafalme, watoto wa viongozi mbalimbali, watoto wa bosi wake. Ameota mwanamke labda kamuota mwanamke ana mali, atasema ah, mimi nimeota binti fulani na ana mali. Kwa hiyo inawezekana shekhe, inawezekana, sababu ni moja katika ndoto tabassama saliha, ni ndoto nzuri ya kutabasamu katika maisha. Tunaita kutabasamu kwa sababu sidhani kama kuna mtu ataota ndoto hii atasema mimi nimeota ndoto ambayo sijatabasamu. Kuna wengine wanaamka asubuhi wanacheka tu, ah bwana, jana bwana niliota ndoto nzuri mno, nimeota nimekuwa waziri, nimeota nimekuwa rais, nimeota nimekuwa, yani kuna ndoto zile tabassama saliha, hizi ni ndoto zilizokuwa bora. Kwa hiyo mtu anatakiwa anapoota ndoto hizi azitie akilini kwanza, atafute mfasiri wa aliyekuwa wa kweli. Jambo la tatu, zinaendana na vitu vyake. Kuna mambo siwezi kuyataja hapa ili wewe uweze kuwa katika miongoni mwa wenye kufanikiwa juu ya ndoto hizi. Muda hatuna kuyazungumza hapa, na hii ni public area. Mambo haya siri kuzungumza mimi na wewe, tukawasiliana katika namba yangu, tukajua tufanyeje, kwa njia gani tumlilie Allah, nini tufanye, ili wewe uliko huko katika nchi yote upate mafanikio. Wewe ambaye uko Tanzania unifate hapa Vikindu upate mafanikio kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini innahu tarqa shajarata sadri, lakini mtu huyu huyu anaweza kuota katika miti usiku atakayoiota. Shajaratu sadri tunaita ule mkunazi, anaweza kuona sana yupo katika mkunazi, yani au anachuma mkunazi au anachukua majani ya mkunazi au kasimama katika mkunazi au mafuta ya mkunazi, anaona shajaratu sadri. Fa innahu yanalu amman wa shidda, basi ajue kwamba kuna tatizo katika yale yatakayokuwa baadaye kwa ajili yake, yatapata shida kidogo, lakini yatakuwa. Kwa maana hiyo sasa anatakiwa afanye vitu vya aina mbili. Jambo la kwanza akasema innahu qallu ta'afi mi'ata dinaran wa mi'ati darahim qad daraba as-sa'ib ar-ru'ya al-hazni. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Na hili watu hawalifanyi. Anatakiwa mtu akiwa katika ndoto, ikiwa ndoto imekuja katika mambo mazuri ndani ya wiki 2 kaota, basi miata dinaran au miata dirham, basi atoe dinari 100 au dinari 100 au dirham 100 kwa ajili ya saibul hazni, watu ambao wenye shida, wenye huzuni. Hebu niambie, haya ni mambo ambayo yamezungumza miaka ya nyuma huko, watu tuliyaacha sisi, lakini wanachuoni ambao waliofanya hivi walikuwa wakitoa. Mtu akiota ndoto imemhudhunisha kabisa, anakwenda anafanya sadaka. Shekhe bana, nimeona mimi nataka nifanye sadaka kubwa. Akiona ndoto imemnufaisha, imempa kheri, anatoa sadaka. Akiona ndoto mbaya, anakwenda kwa shekhe mfasiri, bwana shekhe, mimi nimeota ndoto mbaya na ninaota ndoto mbaya, nataka tufanye sadaka ili mradi kumwambie Allah, ili mradi ndoto ile labda inanionyesha mimi ubaya wangu au inaonyesha mimi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala nifanikiwe katika jambo ambalo mimi nataka kufanikiwa. Basi wallahi alazim unaweza ukafanikiwa katika ile jambo. Kutoa sadaka kwa sababu ya ndoto ni jambo kubwa. Lakini leo mtu si tukumwambia hebu hiyo ndoto yako basi itolee sadaka, afanye jambo fulani, hajui. Mtu anakuletea message ya ndoto, message 5, message 10, nitafsirie ndoto yangu hiyo. Hapana, huo sio utaratibu wa kufasiriwa ndoto. Ndoto zina mambo yake, ndoto zina maelezo yake, ndoto zina vitu ambavyo mtu ataelekezwa kwa mujibu wa mafundisho maulama, zikaweza kumsaidia katika hali ambayo yeye anajua. Kwa hiyo shar'an yaksudu nikahiha lianna al-arab yusammiha sar'atan. Kwa hiyo akaweza kuoa na kuoa mtu bora, akapata mume bora, kwa sababu ni ndoto ambayo nzuri. Huwa fil manami lilhamil yadullu ala walad alim, lakini mtu huyu anaweza akaota katika ndoto amepata watoto. Sizungumzii kuota kwa sababu ya jini, maana inawezekana mtu ukalala usiku lakini ukaota jini na kuingilia na kuzalisha. Anasema waladun alim saraba lilmaridhu ala wajhi tafa mata almaridh, yani ukaota kwamba wewe labda usiku labda umelala lakini ukapata mtoto mzuri, ukapata mtoto wa kheri, mtoto yule ukamwambia wewe mtoto wangu, ukamwita jina lake, yani umeota tu umepata mtoto. Yasizungumzii kwamba umedhalishwa na jini, maana jini anaweza kukujia katika nafasi ya usingizi. Dalilun, dalili yake bisar'i al-ardhi, katika ardhi hii, fa innahu ruhatan yaz'abu ilaiha, basi ajue kwamba huyo mtoto aliyekuja katika usingizi ni kifunguo chake katika maisha. Fa in kana lahu waladun yadhaffa bihi hasmin sultanihi, basi ajue kwamba huyo mtoto aliyemuota ndani ya usingizi mmoja basi ni sultan, atazaa mtoto waziri, atazaa mtoto mwenye elimu, atazaa mtoto wa raisi, Atazaa mtoto mwenye mali, sababu ameletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, litanqiduhu shar'an madhrua, kwa kumletea yule mtoto. Yule mtoto atakuwa anang'ara kabisa, mtoto yuko vizuri kabisa na anamuona na amefanana na yeye kisura, lakini akakaa baada ya miaka kadhaa akazaa mtoto aidha yule aidha wa kiume au wa kike, basi yanulahu, basi amtunze mtoto huyo bihaqdi al-ashyai al-madhkura, kwa sababu alioteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dallat li-khurujaha, kuja kwake duniani, baadhi sultani, hao ni baadhi ya wafalme au baadhi ya watu maarufu watakaokuja kutawala katika dunia hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ndoto nzuri na ndoto bora. Kwa hiyo nawaambia kwamba wale ambao wenye mitihani mbalimbali hii na wenye kuota ndoto hii wanitafute, kwa sababu wajue kwamba kuna mambo mazuri katika ndoto hii. Hii ni ndoto ya fedha, ndoto ya kupata utajiri, ndoto ya kupata mali, ndoto ya nimeelezea kila kitu, nimejaribu kutoa huku na huku. Kwa hiyo wewe ambaye unaota sasa hivi ni wakati wako kunitafuta Sheikh Salim Damba kunjia kwa njia ya WhatsApp. Leo nataka watu wajae WhatsApp, watu ambao wafanya biashara, watu ambao wanatafuta maisha, watu ambao wamekwama mikwamo mizuri, basi wanaota ndoto hizi, message zijae, simu wapige, tujue jinsi gani, kama tulivyoelekeza. Kuna watu ukimwambia, kuna mfanya biashara mwingine ana mali, akiota ndoto hii, kama mimi nikimtafsiria, nikimwambia toa basi dinari kwa mayatima, saidia, basi pengine akifanya tu sababu ya kufanikiwa, mali zako zimekwama, maisha yako yamekwama, uzazi huna, umekuwa mtihani, basi unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, utafanikiwa. Kwa hiyo insha Allah lazima tuweze kujua jambo hili. Lakini jambo la mwisho tunafanya dua biidhnillahi tabaraka taala siku ya tarehe 7 mwezi wa 11. Tumetangaza dua hii kubwa ambayo itafanyika hapa ofisini kwetu Vikindu biidhnillahi tabaraka taala. Dua hii tunachukua majina ya watu katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, kuyakusanya na kufanya dua hii kubwa. Kutakuwa kuna mashehe 17, mashehe 17 kutoka katika miji mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, watakuja hapa Vikindu kwa pamoja. Tutafunga kwa muda wa siku 3, na siku ya 4 ni siku ya dua. Itakuwa nadhani siku ya Jumapili kama hivi, itakuwa ni siku ya dua. Asubuhi pale tutaweka buhuri vyetu 27 na tutasoma Suratul Kahfi 141, Suratul Sajda 27, Suratul Duhani 18, Suratul Al-Mulki 1220, Tabaraka Dhul Ula itasomwa hapo, itasoma Tanqidu wal Marai, majina ya Barahati. Ni kisomo kikubwa ambacho kitafanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 11. Tukasema kwa watu wote duniani wenye matatizo, wenye dhiki, wenye shida, wenye madhara makubwa, wewe na familia yako tunataka uingie ndani ya kisomo hichi. Kazi yetu sisi nini? Kazi yetu sisi ni kuchukua jina lako tu, kuchukua jina lako na la familia yako, kama una watoto, watoto wako 10, watoto wako 30 na wewe mwenyewe, hata kama uko nchi za mbali huko haina shida, unatumia kwa njia ya WhatsApp na machake nimeona na mimi watoto wangu katika dua tarehe 7 muniorodheshe, basi itakwambia basi changia sadaka yako. Kwa nini tunasema uchangie sadaka? Uchangie sadaka. Kuna mashehe 15, mashehe 15 katika mikoa tofauti, hawa watahitaji usafiri kuja katika ile dua, ni maulamani waliullah. Lakini vile kuna sadaka ambapo kuna kichinjo, kuna chakula, kuna hidma, kuna chakula maalum kitapikwa pale, kwa hiyo wale wapate kula pale. Kuna mayatima tumewatafuta, tunao sasa hivi tumeandikisha mayatima 345 ambao watakuja katika kile kisomo kwa ajili ya dua yako wewe, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kuna watu mbalimbali ambao watakuwa wanashughulika na wapishi wa chakula, watu ambao watafika mapema pale, mashehe mbalimbali. Ni dua kubwa ndani ya tarehe 7 katika mji wetu huu wa Vikindu. Kwa hiyo wewe ambaye utachangia sadaka yako, wewe ambaye utaleta jina lako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi inshallah tutakuandika na tutakuorodhesha siku ya dua. Hatutataja jina lako watu walisikie kwa njia ya YouTube. Itakuwa ni siri baina ya sisi na wewe. Zaidi tu tunasema kwamba haya majina yetu haya hapa, watu hawa wametoa sadaka zao katika dua hii, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafungulie. Tutaweka majina, tutawapa mashehe pale majina, itafanywa dua kwa ajili yako. Man qarra ajtama hahuna bisababihim wa tuliya alquranu adhima, kwa jina lako na kumuomba Allah, itasoma Qur'ani biasmaihim wa biasmaihim, wanasabi kwa jina lako na nasabu yako na ukoo wako na nchi ambayo unaishi. Kwa hiyo inshallah tushikamane kwa hili, kila mtu aingie katika dua hii tarehe 7 mwezi wa 11, mwezi unaokuja biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.